Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Estate uliopo mkoani Mbeya katika viunga vya Mbarali, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soka Club wakiwalika Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili. Katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Ihefu waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwao. Lakini katika kipindi cha pili mwamba Jean Baleke Off akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza katika dakika ya 84, na kabla ya mpira kumalizika dakika ya 87, mwamba yule yule Jean Oth Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili, na ni bao ambalo likaweza kutosha kabisa kuiangamiza klabu ya soka Ihefu. Na huu unakuwa ni mchezo wa pili kwa Jean Baleke Oth kuweza kukutana na Ihefu, na katika mechi yake ya pili ameweza kuscore magoli 5, kwa sababu kunako mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup uliochezeka katika dimba la Azam Complex, Simba walishinda bao 5-1 na Jean Baleke akascore magoli 3 dhidi ya Ihefu. Na siku ya leo tena dhidi ya Ihefu Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli zikifungwa na mwamba Jean Baleke Oth. Kabla ya kuendelea mbali, kama unakikubali kiwango cha Jean Baleke Oth kwa jinsi ambavyo anaipambania klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments kwa upande wako unamshabikia mwamba huyu ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kwa kasi ya hali ya juu. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC mbio za ubingwa zimewaka moto. Anayeongoza ni Yanga Sports akiwa amecheza mechi 24, ameshinda mechi 21, amedraw mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 45 na yeye kuruhusu magoli 11. Yanga ana pointi 65. Na Simba ambaye ameweza kutokushinda siku ya leo dhidi ya Ihefu, yeye yupo katika nafasi ya pili katika mechi 25 alizocheza, ameshinda mechi 18, akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 60, ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote kunako ligi kuu ya NBC, huku wao wakiruhusu magoli 14. Simba ana alama 60. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama iliyopo kati ya Simba na Yanga ni alama 5, kwa sababu Yanga ana alama 65 huku Simba akiwa na alama 60. Lakini ikumbukwe Yanga ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo utachezwa siku ya kesho majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha Yanga ndugu Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, ushindi muhimu wenye thamani kubwa, kanzi nzuri wapambanaji wetu, tumeona mioyo ya Simba katika miili yenu. You are next, akimaanisha kwamba Yanga ndio wako next katika mchezo wa ligi kuu ya NBC unaofuatia. Sasa kwa upande mwingine, kupitia ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake naye ameweza kutoa neno kwa ushindi wa Simba huu, ambapo kwa upande wake ameweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC ukionyesha Yanga wakiwa kileleni kwa alama 65. Na kwa upande mwingine mara baada ya kuposti msimamo huu ikiwaonyesha Simba wakiwa katika nafasi ya pili, ndugu Haji Sunday Manara kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: kwa matokeo ya leo ya Makolo, maana yake tukishinda kesho tupo juu kwa alama 8. Imagine be us. Na zitakuwa zimebaki game 5 tu. Kiufupi kwenye hizo mechi 5 itabidi tufungwe mechi 3 ndio madunduka washinde ubingwa. Labda tumerogwa, Yanga ipi ipoteze mechi 3? Hii hii ya GSM na Profesa Nabi. Yes, inatubidi kesho tucheze kama champions wa nchi hii ili kuupalia ubingwa wetu dhidi ya Makolo, tuwaachie wenyewe na mazingaombwe yao. Huyo ni Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba Simba hawataenda kulitoa kombe hili. Basi kwa upande mwingine Yanga ndio watakaoenda kulitoa, kwa sababu Yanga siku ya kesho watakwenda kucheza kwa kupambana, akiwaita Simba madunduka. Kama ni mdau wa Simba, nenda ka comment kwa kile alichokisema Manara, nini maoni, nini mtazamo. Asante, bye bye.